Kuwa Mungu akikupa kilema hukupa na mwendo wake. Joseph Simiyu mwenye umri wa miaka 33 anaishi na ulemavu wa mguu, lakini licha ya yote ni mwendeshaji bodaboda hodari. Hali yake ilitokana na ajali ya barabarani. Huyu hapa Majid Hussein na makala ya kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa mapishi.
Zake za kujitafutia riziki ya kila siku. Kutana naye Joseph Simiyu, mkazi wa jiji la Nairobi, mwenye umri wa miaka 33. Jina lake la mtaani likiwa ni Jose. Joseph ni mwendesha bodaboda ambaye anategemea kazi hii kama kitega uchumi cha kila siku. Kwa kweli kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa mapishi. Licha ya kupoteza mguu wake mmoja katika ajali ya barabarani, Jose hakufa moyo, kwani anatueleza jinsi alivyopiga moyo konde na kuendelea na maisha yake ya kawaida.
Kitu ya kwanza ni wewe unajikubali. So mi nilijikubali, nikaona yes, nimepoteza mguu. First nimejikubali, nimejiitikia imeenda, lakini niko na uzima. So the second challenge ni kuwa na kazi. Sasa unaona,
Joseph anategemea pikipiki hii kuchuna riziki kila siku. Unapomwangalia na macho ya kawaida unaweza kufikiri Jose hawezi kazi hii, lakini unakosea. Tazama jinsi anavyoendesha na uzoefu. Joseph anatusimulia jinsi alivyopitia changamoto baada ya ajali, kwani hata mkewe alimwacha kwa kisingizio kwamba hawezi kukaa na mtu anayeishi na ulemavu.
Saidi ya kuachwa hiyo na iko, lakini unafaa, wengi sana wanaondokea wakati shida imepata mtu. Yes, mimi nilikuwa na mke na aliniacha, tulikuwa naye na mtoto mmoja, she left me, but for now ana regret why.
Kwa wakati mmoja Joseph alipata changamoto ya kupata wateja katika biashara hii ya bodaboda, huku wengine wakihofia maisha yao punde tu walipogundua hali yake wakati na baada ya safari kutamatika.
Mambo ya customer na stage. Kuna clients na ambao maybe wa mtu ako na uoga, yes, anaona huyu msee anaweza niangusha wako, lakini but kama nilijikubali kutoka kwenye nilikuwa ndo nikuje nifike hapa, na boda hii si boda inapaa ati ni airplane ndio ifike hapa, imetumia barabara ndio ikakuja ikafika hapa kwa stage.
Tofauti na walemavu wengine hapa jijini Nairobi, Jose anatoa motisha kwa wengi wenye hali kama hii, kwani ndo maana alijisukuma kujitegemea na kujikubali. Kwa sasa anakumbuka yote haya na tabasamu, kwani wakati mmoja alikuwa akiomba pesa kando ya barabara.
Na hiyo ndio inatuma pia wengi tunakuwa na ile nini like courage ya kuona sasa unatumia hiyo opportunity ya kufanya nini, ku beg people, kuomba watu, hatukatai. Pia mimi nishaomba kwa street, but ilikuwa hard because mtu anakuja anakwambia bro, we si mtu wa kubeg people, we si ukae mtu wa kuomba.
Hii ndiyo mbinu Jose amejifunza ya kutembea, lakini anaomba mhisani ajitolee na kumnunulia mguu wa bandia.
So hiyo time ndio na ambayo mimi nachukua kuruka, yani kufanya at least exercise. Scratches ziko naweza tumia nikifika kwa nyumba, yes weekend, but ni kitu na ambayo roho yangu haijapenda. Mi kitu na ambayo naweza penda ni kuwa na mguu ya plastic.
Kando na ulemavu wake, Jose anaipenda kazi yake ya bodaboda miaka 2 baada ya kupata ajali. Jose anawashauri walio na tabia ya kuwadharau vilema na kuwakumbusha msemo wa hujafa hujaumbika.
Hali ni ngumu, sikatai, lakini binadamu sisi wenyewe tunafanya hali inakuwa ngumu kupitia mawazo yetu na kuona hatuwezi fanya kitu. Unaweza kufanya, ndilo utafanya. Mambo ni mengi na ambayo unaweza jaribu kufanya. Yeyote na ambayo unaona inakubali, yes, hapo ndio mwitikio na ambayo Allah ama Mwenyezi Mungu amekuwekea ufanye.
Kulingana na waendesha bodaboda wenzake, Jose ni mtu mwenye bidii na ambaye anawaletea ushindani mkubwa.
The moment ako katikati yetu, definitely mtu atajua, alafu pia amechangamuka yeye mwenyewe. Unajua kama ni mtu amekalia mguu moja na ako mnyonge mnyonge hivi utaogopa. Situation ako nayo ni motivation. Napata watu kaa sisi labda tuko na mguu zote, mkono zote, Lakini bado mtu analia mashida.
Alienda mastage mingi sana, lakini ile stage aliona anaweza fanyia kazi ni hii.
Ama kweli jitihada haiondoi kudura. Simulizi ya Jose inawapa wengi waliopoteza matumaini maishani, kwani maisha siku zote inapanda shuka. Majid Hussein, Look Up TV, Nairobi.